Kwa majina naitwa ndugu Joseph Samuel Mwita, ni makamu mwenyekiti wa Shirikisho la Umoja wa Machinga Tanzania mkoa wa Mwanza. Tumewaiteni hapa kwa mambo makuu mawili. Moja, tumesikia katika vyombo vya habari na mijadala inayoendelea hasa mkoa wa Mwanza, kumekuwepo na shinikizo la maandamano, kumekuwepo na ishu ya kipindupindu. Lakini sisi kama wafanyabiashara ndogo ndogo, wajasiriamali wa mkoa wa Mwanza, tumeona ni vema tuwaite, tuwaeleze wadau wetu kwenye maeneo yote, masoko yote, wilaya zote katika mkoa wa Mwanza kwamba sisi mijadala yetu na serikali inafia mezani, kwa hatutaki kuwa sehemu ya kuunga mkono maandamano ambayo hatujui maslahi yake, kwa sababu shughuli kubwa ya machinga ni kufanya biashara, sio kuandamana. Kwa sababu sisi na serikali tumekuwa tukitatua migogoro yetu kwa kupitia wizara. Moja, sababu kubwa ya kufanya hivyo, serikali imetutambua kama kundi maalum. Lakini pili, kupitia Wizara ya Maendeleo ya Jamii, mijadala yetu inaishia ofisi ya Maendeleo ya Jamii. Lakini tatu, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kama mnavyofahamu ametoa milioni 10 kwa kujenga ujenzi wa ofisi za mikoa yote za Shirikisho la Umoja wa Machinga Tanzania. Lakini la nne, kuna vitambulisho vinakuja kwa ajili ya wajasiriamali wadogo wadogo. Lakini tano ni maeneo ya kufanyia biashara. Sasa nitoe tamko rasmi kwamba sisi maeneo yetu si ya kufanyia, si ofisi za kufanyia vikao vya kuandaa vitu tofauti na malengo yetu, kwa sababu sisi malengo yetu ni kufanya biashara, sio kushiriki kufanya mambo ambayo yako kinyume na utaratibu. Tunajua kwamba zipo njia nyingi za kutatua migogoro. Kwa hiyo ni vema tuwaombe, tuasi, kwa sababu taasisi yetu sio ya kisiasa. Wale wote ambao ni wafanyabiashara ndogo ndogo wasishiriki kwa namna yoyote au namna nyingine kukaa vikao, kuungana na vitu visivyo rasmi, visivyohusu, kwa kauli hizi ambazo nimezitaja na sababu za msingi. Kwa hiyo tuombe kwa dhati kabisa viongozi wote wa wilaya ya mkoa wa Mwanza kwa kupitia vyombo vya habari wafanye vikao kupitia masoko yao kuwaelimisha watu wao kwamba sisi sasa hivi tunashughulika na tatizo la kiafya la kipindupindu, si kukaa na kujadili habari ya maandamano. Kwa kupitia hilo, niwaombe wajasiriamali mlioko hapa mtambue kwamba Shirikisho la Umoja wa Machinga sio sehemu ya chama cha siasa. Lakini pia tuiombe serikali na wale wanaodai kuandamana, kuna njia ya majadiliano sahihi ambayo haiwezi kuleta taharuki kwenye nchi yetu. Tunaamini amani na utulivu ndio tunu ya maendeleo ya nchi yetu.
Naitwa Mohamed Dauda, ni mwenyekiti wa Shirikisho la Umoja wa Machinga Tanzania mkoa wa Mwanza. Nimesimama hapa, moja, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ametoa maliziano ya vyama vya siasa. Mbili, Mheshimiwa Rais tumeona maendeleo anayoyaleta, hususani miundombinu tunaiona. Tatu, tumepewa wizara sisi kama machinga wa Shirikisho la Umoja wa Machinga kutambulika maendeleo ya jamii. Nne, natoa tamko kali kwa vyama vya siasa kutafuta mtaji wa maandamano kwa machinga. Mkoa wa Mwanza, nikiwa kama mwenyekiti wa Shirikisho la Umoja wa Machinga mkoa wa Mwanza, maandamano Mwanza siyahitaji kwa wamachinga. Sisi tuko pamoja bega kwa bega kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Venatus Anatoli Magayane ni mtendaji mkuu wa Shirikisho la Umoja wa Machinga Tanzania. Viongozi hapa wamesema wamesikia kuna maelekezo ya maandamano kwa ajili sijui ya kupinga nini. Sisi sio vyama vya siasa. Sisi hoja zetu tunaziweka mezani, tunazungumza. Sasa Mimi nitoe tamko nchi nzima na nilitolee hapa mkoa wa Mwanza eneo la Nyegezi kwamba ni wasii wa machinga wenzangu nchi nzima, na ndiyo maana hii taasisi ikaundwa. Sisi tupo kwa ajili ya kushughulikia changamoto zenu. Sisi hatuwezi kuambia muandamane. Kwa hiyo wale wenye nia na kuandamana watakuwa sio machinga wenzetu. Sawa jamani? Watakuwa sio machinga. Kwa sababu kanuni yetu sisi, changamoto ambayo inakuhusu wewe machinga lazima uilete ofisini tuijue. Kwa hiyo yule atakayeleta maandamano, na kwa bahati nzuri sisi kwenye maeneo yetu tulishazuia masuala ya siasa kwenye maeneo yetu, masuala ya utundikaji wa bendera, uanzishwaji wa matawi na kadhalika, tulisha udhibiti. Kwa hiyo kinachotuleta kwenye biashara zetu ni kufanya biashara, sio vinginevyo.
Mimi kwa upande wangu hatuko tayari kwenda kwenye maandamano na hakuna chinga atakayeondoka hapa kwenda kwenye maandamano. Sisi tunayemjua ni mama mmoja tu, Mama Samia, ambaye ni mama yetu mlezi, mlezi wa machinga. Ni ndiye aliyetufanya tukawemo humu. Hawa sijui kina Mbowe, sijui kina nani, sisi hatuwajui.